Naona.
45-year-old Samuel Mwangi is no more. The father of one is the latest victim of the battle against consumption of illicit liquor. He was one among 7 individuals who took the sip of death from this wines and spirits shop in Mutindwa, Umoja Estate. 4 out of the 7 are now dead after they developed complications which include loss of eyesight. The irate residents would then descend on this shop, breaking the door and in return retrieving a variety of items believed to be used to stir the illicit drink.
Na walikunywa hapo, sindano zimepatikana, suruali, vitu zina kama vya panya. Tujue anafanya kazi gani hapa.
Tukipata syringes na vitu mbaya sana, madawa za kulevya nini hapo kwa pombe mahali mmeona.
This incident sparking outrage among the residents here just months after the country embarked on phase 2 of the fight against illicit brew in the country, which saw more than 300 liquor dens closed and close to 2,000 people arrested. But now it appears it's back to business as usual.
Matiang'i ingililia chane na makanga, angalie pia huku watu wanakufa.
The Alcohol Beverages Association of Kenya sending out a statement to condemn the failure by state authorities to rein in on errant liquor traders, stating, quote, "We call for swift action from the Nairobi Liquor Board to curtail the unlawful traders and ensure that consumers continue to enjoy clean and safe alcohol."
Pombe hiyo, na nyinyi nyote mnajua, imetumalizia watoto wetu, imemaliza famili nyingi na imesababisha vijana wetu wawe hawawezi kazi ya kujiinua na kulinda familia zao.
Sisi hatutaki kutetea mtu ati ana baa. Pombe tu mbaya ni waende. Waende tu. Hiyo pombe yake pavunjwe, zichukuliwe vitu ziende zipimwe. Kama una pombe mbaya utarudi kazi. Iende ipimwe. Hao watu tu ni waende juu wako.
Naona.
What would have otherwise been another drinking afternoon for Samuel Mwangi and 3 others turned tragic.
Na mtu amfanya kazi hapa miaka mingi sana. Mtu ananga mambo ajiumizi mtu. Aliingia tu akakunywa maji ya kukunywa hivi, unywa hivi maji hivi akingojea gari, hata ilikuwa pale anangoja apewe. Alianguka hapa kwa stairs kufikishwa hospitali, ndio hiyo mtu anatapika damu mpaka na mdomo surely.
Even as solutions seeking to curb the vice continue to be issued by stakeholders in yet another incident that would have otherwise been avoided. Timothy Otieno, KTN News.